Naam, wana ukuu wa Mwafrika, katika kuangalia mambo yanayoendelea huko ulimwenguni ama migogoro iliyopo ulimwenguni, ili uweze kujua, tunakupa taarifa hapa na updates mbalimbali. Bado vita vinaendelea pale Mashariki ya Kati, ambapo Yahudi ameamua kufanya ambayo ameamua kuyafanya katika ukanda ule wa Gaza, hususan maisha ya watu wa Gaza ambayo yameonekana kuwa hayana thamani mbele ya utawala wa Kizayuni. Hayana thamani, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ya mauaji ambayo yamekuwa yakitokea. Ni ukweli Hamas walifanya kosa kubwa sana, tena lilikuwa kosa la kiufundi ambalo walilifanya walipoivamia tarehe 7 mwezi wa 10 2023 Ashkeloni kule, basi kujaribu kuteka watu, kwa sababu lengo la Hamas na namna ilivyokuwa ni kwamba walitaka wachukue askari ambao askari hawa wataondoka nao kwenda nao upande huu wa Gaza, alafu baada ya hapo askari wa IDF, na baada ya hapo kuilazimisha sasa serikali ya Israeli iingie kwenye makubaliano ili wawaachilie wafungwa walioko ndani ya Israeli. Kama mnavyojua kuna wafungwa zaidi ya 6,000 ndani ya Israeli ambao ni Wapalestina waliokamatwa na kufungwa kwenye magereza za Israeli. Kwa hiyo hilo likawa liko namna hiyo, lakini ni migogoro ya muda mrefu ambayo hapa tumekuwa tukiifafanusha sana, kwanza kuhusiana na historia, lakini shida kubwa ilipoanzia ni pale ambapo mwaka ule wa 1948 walipokuwa au ili taifa la Israeli lilipoanzishwa tarehe 14 Mei, ulikuwa mwezi wa 5 ambao wa mwaka huo, walipoanzisha wakasema hawa wanarudi nyumbani kwao. Na nyumbani kwao ni wapi? Basi wakasema ni hapa ambapo ni Israeli ambayo hii ni ya sasa. Lakini tunaona mpango wa utawala wa Kizayuni kuja na ramani ambayo wanaita Great Israel. Na ramani hii ambayo ni Great Israel, basi tunafanyaje katika mambo kadha wa kadha ambayo yanatakiwa kufanyika? Basi ni eneo hilo la Gaza linatakiwa lichukuliwe, kuna eneo la Iraki upande fulani linatakiwa limegwe, kuna eneo pia mpaka Saudi Arabia linatakiwa lichukuliwe, Syria linatakiwa lichukuliwe. Kwa namna hiyo sasa ndio imebidi sasa Myahudi afanye haya anayoyafanya. Sasa jaribu kufikiria, hawa Wapalestina wameambiwa waondoke kwenye eneo ambalo walilopo sasa hivi, wameambiwa waondoke huku njaa ikiwatesa. Na ndugu zangu, ukiona zile picha we mwenyewe utasikia kusikitika sana. Kwa hiyo ndio maana tunamuelewa sana Tupac aliwahi kuimba akasema wana pesa za kupigana vita lakini hawana pesa za kulisha masikini. Kwa sababu Wapalestina hawa, yani utawala huu wa Kizayuni unatumia kila njia na hawajali njia zote, pamoja na kuwa wanapiga watu, pamoja na kuwa makombora yanatua pale, ndege zinashambulia pale, askari wa miguu wako hapo. Na kila siku naambiwa wastani wa watoto kama 27 mpaka 30 wanauliwa ndani ya Gaza. Pamoja na hayo yote, lakini pia bado utawala huu umeamua kutumia njaa kama silaha mojawapo ya kuweza kuendelea kuwaua hawa wa Palestina. Sasa tukumbuke, mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kufafanusha migogoro hii kisiasa na sio kidini, maana tukienda upande wa dini kila mtu atavutia upande wake. Ukienda upande wa dini always Wakristo watakuwa upande wa Israeli na Waislamu watakuwa upande wa Palestina. Ukienda kwenye masuala ya dini. Kwa hiyo hii migogoro isichukuliwe kwenye masuala ya dini. Mimi naongelea katika ule ubinadamu. Umeona ile tunaita humanitarian ambayo hata hawa UN walikuwa wanafanya hivyo kule Gaza, lakini kwa bahati mbaya sana hii serikali ya utawala wa Kizayuni ukapiga marufuku mpaka na hii UNR nini hii sijui inaitwa, kwa ajili ya kupeleka misaada ya kibinadamu, lakini na yenyewe pia ilipigwa marufuku, ikapigwa stop. Kwa ninapoongea hapa ukumbuke ninaongea ile katika hali ya ubinadamu. Na katika hali ya ubinadamu, utawala wa Kizayuni unachokifanya sio kitendo cha kiungwana hata kidogo, kwa sababu ukiangalia watu wanakufa njaa. Sawa, makosa ya nini ya Hamas walioyafanya, je, ndio ya Yani tuseme Hamas walifanya kile kitendo, lakini matokeo yamekuja kuwagharimu raia wa Gaza hawa wa Palestina, yamekuja kuwagharimu. Alafu ukiangalia Jordan, nchi ya Jordan ambapo yanapita sasa haya magari ambayo yamebeba chakula, msaada wa chakula kwa ajili ya kupeleka upande wa Gaza, ukijaribu kuangalia haya magari yanachajiwa fedha. Maana nikawa nasikia watu fulani wakawa wanalalamika, kweli huu ndio Uislamu? Kwa sababu nchi ya Jordan na yenyewe kuna Waislamu wengi, alafu tunaweza kusema ni nchi ya Kiislamu, lakini inaonekana kuungana na utawala wa Kizayuni, na ndio maana umekuta katika mambo kadha wa kadha wamekuwa wakiwasaidia hawa nini Israeli. Hata mnakumbuka hata kwenye mashambulio haya ya Irani, anapokuwa anaishambulia Israeli kwa ajili ya kulipa kisasi, yani siongelei haya ya juzi haya, hapana, sio haya ya juzi, naongelea ya kipindi cha nyuma, kwa sababu Iran aliwahi kufanya mashambulizi mara mbili kwa upande wa Israeli, kwa sababu shambulizi la kwanza lilikuwa ni kulipa kisasi baada ya ubalozi wake mdogo kupigwa Damascus nchini Syria, na shambulizi la pili, maana hilo lilikuwa ni 2024, nafikiri ilikuwa mwezi wa 4 kitu kama hicho. Alafu shambulio la pili tena la kurusha makombora upande wa Israeli kutoka Irani lilikuwa mwezi wa 10, ambalo walikuwa wanalipa kisasi kwa ajili ya aliyekuwa mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh ambaye aliuawa ndani ya Tehran kwa kupigwa na bomu na ndege ambayo ilikuja ndani kabisa mpaka Irani pale na kuweza kushambulia. Alafu kwenye gorofa lilokuwepo au jengo lilokuwepo Ismail Haniyeh basi na kuweza kuuliwa. Lakini waliotoa taarifa kumpa taarifa Israeli kuwa kuna vitu vinakuja huko jiandaeni walikuwa ni Jordan. Okay, hiyo sio kesi yetu kwa sababu kila taifa lina uhuru wa kuchagua ni nani wa kushirikiana naye na ni nani wa kuwa na uadui naye, huwezi ukawapangia. Lakini je, huu msaada wa kibinadamu, magari yanapita Jordan kuelekea upande wa Gaza ili kuweza kuokoa maisha ya wale wa Palestina walioko pale, lakini bado haya magari inabidi yachajiwe. Yani kila gari unaambiwa linachajiwa dola, nafikiri wakawa wanasema 11,000, dola 11,000. Yani kila gari. Kumbuka gari hili limebeba chakula cha msaada kwa ajili ya Wapalestina walioko pale Gaza. Kwa hiyo ni mambo yako namna hiyo. Kwa hiyo hii yote ni plani au ni mpango mkakati wa taifa hili la Kizayuni kwa ajili ya kutengeneza hii wanayoita Great Israel. Na Great Israel iko mpaka kwenye ramani za, ukiangalia askari wale kwenye beji zao hapa pembeni, utaona hiyo ramani ya Israeli ambayo inatakiwa, ambayo wanaita ni Blessed Israel. Yani tofauti na hii walioko ama wanayoishi sasa, wao wanaita hii ni cursed land, lakini there is a blessed land. There is a blessed Israel ambayo wanaita ni a promised land. Sasa hiyo promised land ndio hii inatakiwa iwe kubwa, ambapo sasa eneo la Gaza linatakiwa, eneo la Syria linatakiwa, eneo la Irani linatakiwa, baadhi ya maeneo, no, sio Irani, sorry, eneo la Iraki linatakiwa, na wanaweza wakaenda mpaka Saudi Arabia wakamega kidogo, na wakaenda mpaka upande huu wa Uturuki, na wenyewe wanaweza wakaingia, kwa sababu wanasema kibiblia hili ndilo eneo lao. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa haya yote sasa, wanachukuaje haya maeneo? Ni kwa damu za watu wengine kumwagika. Wanachukuaje haya maeneo? They don't care watu watakufa wangapi, hawajali ni itakuwaje kuwaje. Na hii yote ni kwa sababu ya historia. Historia ambayo nakumbuka hata Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alisema kuwa hivi kila mtu akiamua kuishi katika historia na ku claim kuwa hii ardhi ni ya kwangu, nilikuwa nayo, mababu zetu walikuwepo hapa miaka 3000 nyuma iliyopita. Je, ni nani ambaye atasimama? Je, ulimwengu wote si utakuwa kwenye sintofahamu? Kwa sababu hata Marekani yenyewe ni Red Indians. Tena Marekani ni current history. Kumbuke sio hata siku nyingi sana, ni miaka ya 1200 hapo, tofauti na hii ya Wayahudi ambayo yenyewe imerudi nyuma miaka 3000. Aya, ukija Misri hapa, Misri ilikuwa ni Misri ya watu weusi, sio wazungu. Je, watu weusi tukaamua kusema hawa Waarabu tunataka waondoke, tuungane Afrika yote tupige Waarabu hawa walioko hapa Misri waondoke, sisi tunataka turudi pale ambao ni watu weusi. Je, hii dunia itakuwa na amani kweli? Yani Inakuwaje kuwaje? Je, tunashindwaje kukaa kwenye meza ya mazungumzo na kuweza kuongea hivyo? Okay, upande wa pili ambao ni upande wa dini, najua kwa sababu kwa upande wa Waislamu ndio maana unakuta hata Irani yenyewe, hata Israeli wanaona hawako salama as long as Irani anaendelea kuwa na nguvu. Kwa nini hawako salama? Kwa sababu Irani inasema kuwa Israeli wamekuja, ni taifa ambalo limekuja kuvamia ardhi ya Kiislamu, hiyo Mashariki ya Kati. Kwa hiyo linatakiwa hili taifa liondolewe kwenye huo ukanda huo. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya kidini, hiyo tunaelewa by the way kuwa okay, iko hivyo. Ndio maana unaona Israeli anajilinda kweli kweli kwa sababu ya masuala hayo. Lakini tunaongea katika ile hali ya ubinadamu. Yaani kuna watu huwa wanaamua nani aishi na nani asiishi. Kuna watu huwa wanaamua ni nani aendelee na ni nani asiendelee. Kuna watu huwa wanaamua nani anatakiwa ale nini na nani anatakiwa asile. Ndio maana unakuta sasa kuna janga la njaa, watoto wenye utapia mlo ndani ya nini Palestina, mambo yale yale ambayo yanaendeleaga pia hata Afrika kwenye baadhi ya nchi na baadhi ya maeneo, ni mambo yale yale. Sasa tusipoongelea kuhusiana na hilo, manake hata Afrika pia yanapotokea hatutaongea pia, kwa sababu tutasema mbona hatukuongea kule? No, ni lazima tuongee, na mnajua sisi tunaongeaga kote, hata tumekuwa tuki cover story kuhusiana na Kongo na maeneo mengine pia ambayo watu wanateseka kwa sababu tu ya maslahi ya watu fulani fulani. Kwa hiyo ndivyo namna ilivyo. Myahudi ametaka Wapalestina waondoke hapo, huku njaa ikiwa inawatesa, huku njaa ikiwa inawaua Wapalestina hao. Hukuta mtu amekonda yani mpaka basi yani kwa sababu ya njaa, kwa sababu wamefunga namna yoyote ile ya misaada kuweza kufika pale. Haya, matokeo yake ndio hii nimekuambia Jordan, magari ya kupeleka msaada wa chakula, msaada wa kibinadamu na yenyewe yanachajiwa. Sasa ungeshangaa ni nini hii? Lengo ni kuwa Wapalestina wote wanatakiwa waondolewe pale, wauawe wote. Ndio maana Myahudi hajali. Ndio maana mnakumbuka hata kulikuwa na ile kashfa ile ya kuwa amezika kwenye kaburi la pamoja watu 300 kwenye hospitali inaitwa Al-Shirasi, kitu kama hicho. Lakini kulikuwa na hiyo nini? Lakini nani anajali? Who cares? Wamejaribu mpaka baadhi ya mataifa kusema kuwa tunaenda kulishtaki ili taifa la Israeli huko ICJ, wapi, haijasaidia. Tutamshtaki Netanyahu ICC, haijasaidia. Kwa nini? Kwa sababu hao ndio wameshikilia mifumo ya dunia. Tunaendelea kuwaombea hawa wahanga wote, sio Wapalestina tu, lakini tunaendelea kuwaombea wahanga wote duniani wanaopitia majanga ya namna hii. Asanteni sana.